Praise the Lord.
Tunaweza tukaketi.
Shall we be seated, please?
Tuketi.
Hallelujah.
Haleluya.
I bless the Lord for Tanzania.
Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya Tanzania.
This trip happened to be my very first time in Tanzania.
Na hii imekuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa hapa Tanzania.
And for the past 3-4 days I have spent,
Na kwa muda wa siku 4 zilizopita nilizotumia hapa Tanzania,
I can boldly say
na ninaweza nikasema kabisa kwa ujasiri,
I have never seen a friendly country like Tanzania.
sijawahi kuona nchi ambayo ni rafiki kama Tanzania.
I felt so much at home
Na nimeshiba sana,
to the point that I wish to be a Tanzanian.
na kwa namna ambayo ninatamani niendelee kuwapo hapa Tanzania.
So I thank God for your lives.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yenu,
And I also thank God for the man of God for this privilege.
na ninamshukuru kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya mtumishi wa Mungu
The privilege to share the word of God with these congregations.
na fursa hii ya kushiriki neno la Mungu pamoja nanyi.
May God bless you in Jesus' name.
Na Mungu awabariki katika jina la Yesu.
Now, for some times we have been looking at the concept of false teachings and false teachers.
Na sasa kwa muda kidogo tumekuwa tukitazama kuhusu dhana ya manabii wa uongo na walimu wa uongo.
And we are also looking at the effect of false teachings, the effect of false teachers, the consequence of those issues on the body of Christ.
Na tumekuwa tukitazama madhara ya walimu wa uongo, mafundisho ya uongo, lakini pia na madhara yake kwa mwili wa Kristo.
For some times, a few days ago, the Holy Spirit has spoken to us.
Na kwa muda sasa, siku chache zilizopita, Roho Mtakatifu amesema nasi,
And one of the key things that
na kati ya mambo muhimu aliyosema nasi
came out evidently in our teaching for those days
yale ambayo yamejitokeza kwa wazi kabisa katika mafundisho yetu katika hizi siku
was the fact that false teachings and false teachers happen to be one of the signs of the second coming of our Lord Jesus Christ.
ni ukweli kwamba mafundisho ya uongo na walimu wa uongo imekuwa moja ya alama za siku za mwisho.
Jesus says,
Yesu amesema
in the last days, there shall be false teachers.
katika siku za mwisho watakuwapo walimu wa uongo.
And if you check the scriptures very well,
Na ukisoma maandiko kwa umakini,
the Bible generally talks about the infection of the false teachers at the end time.
na Biblia kwa ujumla inaongelea kuhusu uvamizi wa walimu wa uongo katika siku za mwisho.
But today,
Lakini siku ya leo,
I look at the warning Jesus was giving to the church.
tutaangalia kuhusu maonyo ambayo Yesu ametoa kwa kanisa.
There's one word, very powerful word that Jesus said. He said, beware.
Na kuna neno moja ambalo ni neno lenye nguvu sana ambalo Yesu alilisema.
He said, beware, beware of the false teachers.
Na alisema jihadharini, jihadharini na walimu wa uongo.
Beware of the false prophets.
Alisema jihadharini na manabii wa uongo.
Beware of false pastors.
Jihadharini na wachungaji wa uongo.
Beware of false apostles.
Jihadharini na mitume wa uongo.
Beware of false men of God.
Jihadharini na watumishi wa uongo.
When a father is giving us a warning,
Wakati Mungu anapokuwa ametupa sisi onyo,
you better take it very seriously.
ni vema ukalichukulia hili kwa makini sana.
What does it mean to beware?
Ana maana gani anaposema jihadharini?
The word beware is very, very powerful word.
Neno jihadharini ni neno lenye nguvu sana.
To beware means to be cautious.
To exercise
Kujihadhari ina maana kuchukua tahadhari,
caution. Caution.
kufanya mambo kwa tahadhari,
To be alert
kuwa makini,
to risk or to dangers.
kuwa makini dhidi ya hatari au viashiria vya hatari.
So what Jesus was saying is that
Kwa hiyo Yesu alichokuwa anakisema ni hivi
there are risks, there are dangers associated with false men of God.
kwamba ziko hatari, viko viashiria vya hatari vinavyoambatana na hawa watumishi waongo.
Therefore, be on guard.
Na kwa hiyo muwe katika hali ya tahadhari.
To beware means to be on guard.
Kuchukua tahadhari ina maana kuwa katika hali ya
It's to be careful.
ni kuwa makini, ina maana kuwa makini
It's to watch out.
ni kuwa unaangalia muda wote.
So Jesus says, watch out.
Kwa hiyo Yesu anasema angalieni, angalieni.
Watch out. He says, be careful.
Anasema kuwa tahadhari, kuwa makini,
Be alert.
muwe na tahadhari,
Be on guard.
muwe muda wote na tahadhari mkisubiri.
There is a slang in Nigeria.
Kuna neno moja kule Nigeria
They says, open your eyes. Shine your eyes.
inasema fungua macho yako, fungua macho yako.
To be careful means
Kwa hiyo kuchukua tahadhari
you just have to open your eyes.
ina maana kufungua macho yako.
Not just to open, but you shine.
Sio tu kufungua lakini pia kutazama kwa makini.
That is how be careful means. To be careful, it means open your eyes
Kwa hiyo kuwa makini na maana fungua macho yako
and shine it very well.
na angalia kwa makini.
Shine your eyes
Angalia kwa makini, fungua, kaza macho yako
because of the dangers
kwa sababu ya zile hatari
associated with false teachers.
zinazohusiana na walimu wa uongo.
I saw in the scripture that
Nikaona katika maandiko ya kwamba
when someone keeps saying something repeatedly, repeatedly,
wakati mtu anaposema kitu katika maandiko kwa kurudia rudia,
when you read the Bible, you see God saying at times, verily, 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 I say unto you. It means it's laying so much emphasis on the warning.
unapoangalia wakati mwingine Biblia inasema amini, amini, amini nawaambia. Ina maana kwamba Mungu anataka utie mkazo kwenye hili analolisema.
When your father calls you and says, your father invites you
Pardon? Wakati baba yako anapokualika
and say, my son,
akasema, baba, mwanangu, binti yangu,
my daughters, be careful.
kuwa makini, kuwa makini.
Be careful. And he repeated that 7 times.
Na akarudia hilo jambo mara kadhaa.
Hapana. It is a very serious matter.
Hapana. Ina maana hicho kitu ni kitu
Very serious matter.
cha makini sana, cha hatari sana.
Because when you look at the Bible very well,
Kwa sababu unapotazama Biblia kwa makini,
I was shocked to find that 7 times at different occasions, Jesus warned Christians at the last time to be careful.
nimeshangaa sana na kushtuka niliposoma Biblia kwamba mara nyingi katika maeneo na hali mbalimbali Yesu amelionya kanisa kuhusu kuwa na tahadhari au kuwa makini.
7 times. Jesus was saying, be careful of false teachers, first time.
Yesu alikuwa anasema kuweni makini na mitume wa uongo,
Be careful of false prophets, the second time.
kuweni makini na mitume wa uongo na wa uongo.
Be careful, fourth time. Be careful for 7 times.
Na akasema hivyo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya nne, mara ya saba.
It means that we just have to be careful.
Ina maana kwamba, ina maana unatakiwa tu uwe makini.
Help me touch somebody's ear by your side.
Hebu shika sikio la mtu hapo pembeni yako.
Like this. Sorry. Like this.
Shika sikio la.
Be careful. Jesus says, be careful.
Yesu anasema kuwa makini.
In African culture,
Katika tamaduni za Kiafrika,
when a father pull your hair,
baba anapovuta sikio lako,
I may not know anything about Tanzania,
sijui kuhusu Tanzania,
but something I know that you cannot deny.
lakini kitu ambacho huwezi ukakikataa,
You cannot say, no, you are wrong, pastor, is the fact that you are an African. Am I right?
huwezi ukasema wewe mchungaji, hapana, hapo umekosea.
Is Tanzania an African country? Yes. We share the same culture.
Je, Tanzania ni moja ya mataifa ya Afrika? Tunashiriki tamaduni za kufanana.
We share the same culture, the same tradition. When your parents pull your hair
Wakati wazazi wako wanapokuvuta sikio, wakasema wewe yule mtu yule, yule mtu yule, yule mtu yule, yule mtu yule,
and say, hey, that guy you are working with, that guy you are working with,
yule mtu unayetembea naye, unafuatana naye,
be careful.
kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini.
Be careful. If you are a correct child
Kama wewe ni mtoto mwema
and you are not a bastard.
na sio mwana haramu, sio mtoto haramu
Sio imaramu. Sio imaramu.
haramu,
You better be careful and take to warning.
ni vema ukawa makini kwa hilo onyo.
Let me show you some of the instances in the Bible where Jesus said, be warned, be careful.
Na ngoja tuangalie yale maeneo ambayo Yesu alisema kuweni na tahadhari.
Number one,
Eneo la kwanza
Matthew chapter 7, verse 15.
ni Mathayo sura ya kwanza mstari wa 15.
Matthew 7, verse 15.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 15. Mathayo 7 mstari wa 15.
Look at verse 15. He said, beware,
Anasema, angalia ile aya ya 15, anasema jihadharini, jihadharini,
beware of false prophet.
jihadharini na manabii wa uongo.
Beware of false prophet.
Jihadharini na manabii wa uongo.
That was the first time, and that was the first passage I would love to share with you.
Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza.
He said, beware of false prophets
Anasema jihadharini na manabii wa uongo
who come to you in sheep's clothing,
ambao wanawajia ninyi katika mavazi ya mwana kondoo,
but inwardly
lakini ndani yao
they are ravenous wolves.
ni mbwa mwitu wakali.
I want to look at those two words. There are two
Ninataka uangalie katika hayo maneno mawili, hayo maneno mawili.
animals there in that passage.
Hapo kuna wanyama wawili kwenye huo mstari.
Outside,
Nje
sheep.
kondoo,
Inside, wolves.
ndani mbwa mwitu.
When you meet teachers, pastors, prophets,
Unapokutana na walimu, wachungaji, manabii wanaonekana kama kondoo.
they look like a sheep. One of the characteristics of a sheep
Moja ya tabia au sifa za kondoo
is an easy-going animal.
ni mnyama mpole anayekwenda kwa upole.
You see sheep going pole, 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 pole. Okay, kidogo, kidogo, pole, pole. Quiet.
Kimya kimya, kimya kimya.
Quiet. Do you know sheep
Unajua kwamba kondoo
does not have teeth? Go and check.
hana meno,
Haina meno, hapana meno. No teeth. They don't bite.
hawang'ati.
Sheep are very harmless.
Kondoo hawana madhara, hawana madhara kabisa.
Very harmless. So Jesus said, when you see false prophets,
Kwa hiyo Yesu anasema unapokutana na manabii wa uongo
they look Harmless.
Wanaonekana kama hawana madhara,
They look gentle.
wanaonekana wapole.
They go pole pole. When you greet them, bless you.
Unapowasalimia, ubarikiwa,
May God bless you.
Mungu akubariki.
Harmless people.
Kama watu wasio na madhara, hawawezi kamwe kukudhuru.
They can never harm you. Jesus now pull your hair.
Yesu anakuvuta sikio, kuwa makini,
Be careful. Be careful of them.
kuwa makini hapo.
But when you go inside of them,
Lakini unapokwenda ndani yao,
Kasa.
ni hatari.
The inside of them, they are wolves.
Ndani yao ni mbwa mwitu.
Wolves, they are carnivorous animal.
Mbwa mwitu ni wanyama wanaokula nyama, ambao chakula chao ni
Wolves, they are devourer.
mbwa mwitu. Ni watu wanaomeza viumbe wengine,
They can kill and destroy.
wanaweza wakaua.
I want to look at that analogy by Jesus.
Nataka uangalie kwenye huo ufanano anaofundisha Yesu.
And that is why in Jeremiah chapter 14, verse 14,
Na kwenye Yeremia sura ya 14
Jeremiah chapter 14, verse 14 says, can we have somebody who can read the Bible in English for me very fast, to move very fast?
na mstari wa 14 Biblia inasema,
Can somebody volunteer to do that?
which version?
You hold your mic somewhere, and then I call the Bible, you open it, and then you read it very clearly and very quickly.
Je, kuna mtu ambaye anaweza kanisaidia kusoma Biblia ya Kiingereza kwa haraka haraka?
Is my friend taking up that responsibility? I want us to move very okay.
Which version? Which version?
Huh?
Which version of the Bible?
Any fashion of the Bible.
Okay.
Jeremiah 14 verse 14. What does the Bible say?
Jeremiah 14 verse 14.
Yes?
The Bible says, "But the Lord replied, the prophets are telling lies in my name.
Those prophets, that is why God says, be careful of them.
Anasema hao manabii, ndio maana anasema kuweni makini nao.
One of the things Jeremiah says is that they tell lies. Okay, go ahead.
I did not send them,
I did not send them.
Sijawatuma.
If God did not send them, who sent them?
Kama Mungu hajawatuma, ni nani aliyewatuma?
Read on.
nor did I give them any orders or speak one word to them.
I did not speak any one word to them. I did not give them any vision.
Wala sijawaambia neno lolote, wala sijawapa maagizo yoyote.
Yes.
The visions they talk about have not come from me.
The vision they talk about does not come from me.
Na hayo maono wanayowaambia wameona, wala hayajatoka kwangu.
Where does it come from?
Na kama hayajatoka kwa Mungu, yametoka kwa nani?
Their predictions are worthless things that they have imagined."
It is out of their imagination.
Hayo mambo yametokana na fikra na mawazo yao tu.
So be careful.
Kwa hiyo kuweni makini.
They tell lies. We have a lot of psychological, because it is from their imagination, their mind.
Wanasema uongo kwa sababu inasema inatokana na fikra zao na mawazo yao.
Psychological vision, psychological prophecy, psychological.
Kwa hiyo inaonekana ni maono na unabii wa kisaikolojia tu.
So when I look at you now, hey, God says, God says, God says, God says.
Kwa hiyo ninapokutazama, Mungu anasema, Mungu anasema, Mungu anasema.
You are a human being. You are a human being.
Wewe ni mtu, wewe ni mwanadamu, wewe ni mwanadamu.
And because I want to make him afraid, and I say,
Na kwa sababu anataka nifanye niogope.
I see blood, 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 blood.
Naona damu, naona damu, naona damu.
And then you look around, where's the blood? I say, ah.
Na wewe unaangalia, hii damu iko wapi? Unasema,
God say, na lie.
Mungu anasema wanadanganya.
Huh? Only they tell lies.
Anasema wanawaambia uongo.
What they say, it is out of their imagination.
Wanachokisema kimetokana na fikra zao.
And they say, oh, God says, go and sell your house and bring the money
Mungu anasema, nenda kauze nyumba yako na leta zile fedha ili kwamba hutakufa.
so that you will not die. What is the relationship between selling my house and living long?
Kuna mahusiano gani kati ya mimi kuuza nyumba yangu na kuishi maisha marefu?
Where did you see that in the scriptures?
Wewe umeliona wapi hilo kwenye maandiko?
Because of that, many pastors have scammed, they are conned.
Na kwa sababu
They've conned so many people. In the name of Jesus, using the name of Jesus to extort money from you.
hiyo wachungaji wengi wametapeli watu kwa jina la Yesu. Wanatumia jina la Yesu kupata fedha kutoka kwa watu.
They have used the name of Jesus to sleep with so many women.
Wametumia jina la Yesu kulala na wanawake wengi sana.
Pastors, false teachers, false prophets, they have destroyed many families.
Wachungaji, walimu wa uongo, wanabii wa uongo wameharibu familia nyingi sana.
So Jesus said, be careful.
Kwa hiyo Yesu anasema kuwa makini.
Be careful.
Kuwa makini.
Because at the end time, we will have them.
Kwa sababu katika siku za mwisho,
In Matthew chapter 16, verse 6,
katika Mathayo sura ya 16 aya ya 16,
Jesus also said, be careful.
Yesu anasema kuwa makini.
In Matthew chapter 16, verse 6, he says, be careful. It's careful. Be careful.
Yesu anasema kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini.
Let's look at what the Bible says. Matthew 16, verse 6. It says, Jesus said to them, take heed
Yesu akawaambia kuweni makini.
and beware of the leaven
Anatumia neno angalieni, jilieni.
Angalieni, angalieni
of the Pharisees and Sadducees. Okay?
Mafarisayo na Masadukayo.
So they are described as like the teachers. They are also like teachers. So God says, be careful of them.
Kwa hiyo hapa pia anasema kuweni makini nao.
Be careful of them. And what does that mean? It's talking about something very important, okay?
Na hii ina maana gani? Na inaongelea kitu ambacho ni muhimu sana.
The word leaven means like a yeast, okay? The yeast of the Pharisees. The yeast of the Pharisees.
Anaongelea chachu ya Mafarisayo, chachu ya Mafarisayo.
What is yeast?
Yeast, hamira ni nini? Hamira ni nini? Au chachu ni nini?
Some of you who knows how to bake either bread or samosa.
Ni kitu kinachotumika kwenye kuumulia vitu kama mikate, maandazi.
When you mix your flour, okay,
Unapochanganya ule unga wa ngano,
you put small yeast inside, right?
kuna kitu unakiweka pale tunakiita hamira,
With the presence of the yeast,
na kwa ile hamira ndani ya unga inafanya ule unga uumuke
it makes you big. You pop up because of the yeast.
kwa sababu ya ile hamira.
You would think that, is it samosa they call it, or that is something like that. It looks so big, but when you press
Na inaonekana kama ni kubwa, lile andazi linaonekana kubwa, ila ukiweka kidole chako pale
the middle, then it becomes flat.
linabonyea,
It becomes flat, right?
linabonyea.
That is the role of the yeast.
Na hiyo ndiyo kanuni au sheria ya chachu au hamira.
Yeah. So when they put all of them there, you see small one, you see another one so big.
Ndiyo.
When they ask you to pick one, what will you pick? You say, this one is big. This one is kidogo.
Na wanapokuwa wamekuwekea pale mandazi, utakwambia hebu chagua moja, utasema nitachagua, utachukua lile, utasema hili ndio kubwa hili, utachukua lile kubwa.
Then you pick the bigger one. You will not know. You will not know it's just yeast.
Na hujui kwamba hiyo ni hamira tu.
By the time you grab it,
Unapolikamata tu ukaliminya, limekuwa dogo.
everything becomes so flat. So Jesus likened false teachers, the Pharisees,
Kwa hiyo Yesu anawafananisha na hawa walimu wa uongo na Mafarisayo, na angalia ni kama hivi, anawafananisha kwamba
and the Sadducees. He likened them to a flour baked with yeast.
Wanafanana na unga ambao umeumuliwa na hamira.
When you see them, they look so big.
Unapowatazama wanaonekana wakubwa, wameumuka, lakini unapokuja karibu yao
But when you come closer, they were as flat as anything.
ni wadogo kama kitu kingine chochote.
In other words, they are full of deception. That's what Jesus was saying.
Hii inamaanisha kwamba wana madanganyo mengi.
Jesus says they are full of deceptions.
Ni watu waliojaa madanganyo.
False teachers are full of deceptions.
Walimu wa uongo wamejaa madanganyo.
False prophets are full of deceptions.
Manabii wa uongo wamejaa madanganyo.
So Jesus says, be careful.
Kwa hiyo Yesu anasema kuwa makini,
Don't be deceived by them.
usidanganyike.
Don't be deceived by them.
Usidanganyike.
It's not by the, when they speak, they are speaking in tongues, they are shaking their body, they are like as if they just
Na wanapoongea wanaongea kwa lugha, wanatikisa miili yao.
came down from heaven. It's a lie.
Utadhani kwamba labda hawa wameshuka sasa hivi kutoka mbinguni.
It is just a yeast, a yeast.
Hiyo ni hamira tu, hiyo ni hamira tu, ni chachu.
They just pump up.
Inamuka, inaumuka.
When you touch them, they become so flat.
Ukiiminya kidogo inakuwa kidogo.
So be careful of them.
Kwa hiyo kuweni makini.
Be careful of them.
Kuweni makini nao.
Look at Luke chapter 12, verse 8.
Angalia ile Luka sura ya 12
Luke chapter 12, verse 8.
na mstari wa 8.
I want you to look at the scripture very well. Luke chapter 12, look at verse 8. In fact, look at verse 1 and then verse 8 together.
Luka sura ya 8, angalia ule mstari wa kwanza, alafu tutaangalia ule mstari wa 8 pamoja.
Luke chapter 12, verse 1 and then verse 8. In verse 1 says, in the meantime, when so many thousands of the multitude gathered together,
Na ule mstari wa kwanza inasema hivi: kwa wakati huo mkutano walipokutanika elfu elfu,
they trod upon one another.
hata wakakanyagana,
And he began to say to his disciples first,
na akaanza kuwaambia wanafunzi wake, jihadharini na Mafarisayo,
beware of the leaven of the Pharisees, which is hypocrisy, hypocrisy, yeast of hypocrisy. Beware of them.
jihadharini, jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki.
And if you look at verse 8, look at verse 8.
Na ukiangalia ile aya ya 8,
He said, I tell you, everyone who acknowledges me before men,
na akasema nami nawaambia, akasema kila mtu anayenikubali mimi, anayenikiri mimi,
the Son of Man also will acknowledge before the angels of God.
mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa Mungu.
But he who denies me
Na mwenye kunikana mimi
before the angels of God, before men, will also be denied before the angels of God.
mbele ya watu atakuwa na huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu.
Lest you be led astray. So one of the things that false prophet does is that
Kwa hiyo kati ya yale mambo ambayo manabii wa uongo hufanya, wanaweza wakakuongoza kwenye upotovu.
they can lead you astray. They can lead you astray.
Watakuongoza kwenye upotovu.
May you not be led astray in Jesus' name.
Na kuombea kwamba usiongozwe kwenye upotovu kwa jina la Yesu.
But it says, be careful.
Lakini Mungu anasema kuwa makini.
Be careful. Look at verse 18 of the same chapter.
Angalia ule mstari wa 18 wa sura hiyo hiyo.
Luke 12, verse 18.
Hiyo Luka 12 mstari wa 18.
God says, and he said, I will do this.
Mungu anasema, akasema nitafanya hivi, nitazivunja ngala zangu, nijenge nyumba kubwa zaidi,
I will pull down my barns and I will build larger ones. And therefore, I will store all my grains and all my goods.
na humo nitaweka nafaka yangu na vitu vyangu vyote.
If you read it down to verse 21, it says, so is he who lay up treasure for himself and is not rich towards God.
Na ukienda hiyo mpaka ile mstari wa 21,
So beware of those kind of people. Jesus says, beware, be careful.
Yesu anasema kuwa makini, kuwa ni na tahadhari.
Beware and be careful.
Kuweni makini na kuweni na tahadhari.
Praise God. Now, the second thing I will want to discuss very briefly is that, one,
Bwana asifiwe. Na sasa, na kitu cha pili ambacho tunataka tukiangalie kwa ufupi sana
how do you recognize false teachers, false prophets?
ni jinsi gani utawatambua walimu wa uongo na manabii wa uongo.
So if you want to Be careful of them.
Kwa hiyo kama unataka kuwa makini nao,
Let me say something very clearly.
ngoja niseme kitu hiki kwa wazi kabisa.
Not all pastors are fake.
Sio wachungaji wote ni wachungaji wa uongo.
Not all the teachers are false teachers.
Sio walimu wote ni walimu wa uongo.
Not all apostles are false apostles.
Sio mitume wote ni mitume wa uongo.
So there are true, genuine men of God.
Kwa hiyo kuna watumishi wa kweli wa Mungu
And there are fake ones as well.
na kuna wa uongo pia.
So how do you now recognize the fake
Sasa ni jinsi gani utawatofautisha hawa wawili kutoka huyu wa kweli?
from the genuine one? There are no label on their forehead.
Hawana vibandiko kwenye nyuso zao.
There are no label on their forehead. But Bible says, by their fruits you shall know them.
Lakini Yesu anasema ni kwa matunda yao. Ni kwa matunda yao utawatambua.
So let's quickly look at the fruit of the false teachers.
Kwa hiyo acha kwa haraka tuangalie matunda ya manabii ya walimu wa uongo.
The characteristics of false teachers.
Zile sifa au tabia za walimu wa uongo.
Number one, the word of God.
Kitu cha kwanza, namba moja, neno la Mungu, neno la Mungu,
The word of God is never, never the authority in their preaching. The word of God is never the authority in their teachings and in their lives.
neno la Mungu hata siku moja sio mamlaka katika mafundisho yao.
The word of God is far away. Okay.
Neno la Mungu kwao liko mbali.
They say things, they ask things. When you check your Bible,
Watasema vitu, watauliza vitu, lakini ukitazama kwenye Biblia yako
you cannot find the basis in the Bible.
utaona kwamba hayo wanayoyafundisha hayako kwenye Biblia.
If the Bible is not at the center
Hili Biblia sio kiini cha mafundisho yao.
of their teachings, if the Word of God is not at the center of their ministry, if the Word of God is not at the center
Endapo neno la Mungu sio kiini cha mafundisho yao, cha huduma zao, kama neno la Mungu sio kiini au msingi kwa kile wanachokifundisha na kile wanachokifanya,
of what they teach and what they do, they are false prophets, false teachers.
hao ni manabii wa uongo, walimu wa uongo.
When a teacher teaches you
Kama mwalimu anakufundisha,
to buy anointed soap so that you can become prosper, that is a scam.
ununue kitu fulani ili kwamba ufanikiwe, uwe tajiri,
There is nowhere in the Bible where that is written. Jesus
hakuna mahala ambapo katika Biblia hicho kitu kimeandikwa.
never did that. You will not be the first person to do it.
Yesu hajawahi kukifanya hicho.
That is fallacy, heresy, unscriptural, unbiblical. It is a sign of the false teachers.
Hayo watakayokuwa wamewaambia ni uongo, ni uheresi na ni vitu ambavyo si vya kibiblia.
When a pastor tells you
Wakati mchungaji
for you to have breakthrough,
anapokulazimisha kwamba uwe na mpenyo, upate mpenyo, anapolazimisha upate mpenyo,
he has the anointed manhood to penetrate you, to sleep with you, so that you can get your miracle. That is a sign of a false teacher.
kama huyu mtumishi anakuambia yeye ana uume wenye upako, anataka amwingilie mwanamke ili kwamba upate uponyaji, huo ni uongo.
If the Bible is not at the center, it's not the authority
Kama Biblia sio msingi na sio mamlaka ya hiyo huduma,
of that ministry, that's a sign of a false.
hiyo ni alama ya kwamba
Number two,
hiyo ni huduma ya uongo.
how will you recognize them?
Kitu cha pili,
You will recognize them by the way they twist the scripture for their own selfish agenda.
na namna ya pili unapoweza kuwatambua ni namna ambavyo wanachezesha maandiko.
They can look for a Bible.
Wanaweza wakaangalia kwenye Biblia na wakaangalia mstari fulani kwenye Biblia
look for a verse in the scripture, without looking at the content,
na bila kuangalia muktadha wa hilo eneo
without looking at the language of the scriptures,
wala kufuata ile lugha ya kibiblia
without considering the interpretation of that verse.
wala kutafuta maana ya huo mstari, lakini wanauchezesha
Then they twist that Bible to confuse you as long.
ili wakuchanganye.
But because you are also an illiterate when it comes to the Bible,
Sasa lakini kwa sababu we mwenyewe huna ufahamu,
you too don't have time to study Bible.
kwa sababu nyinyi watu hamna muda wa kusoma Biblia,
So they use the scripture, they twist it.
kwa hiyo wanatumia yale maandiko na kuyabadilisha, wanayachezesha, wanageuza,
They twist it. And then, as a basis, they ask you and they scam you.
na baada ya hapo wanakuuliza au wanakuambia kitu na wanakudanganya.
So don't fall for it. They twist it. Okay?
Na kwa hiyo usije ukaingia katika udanganyifu wao, wanageuza maandiko.
I heard of a popular man of God in one country. I will not mention the name.
Nilisikia kuhusu mtumishi wa Mungu maarufu sana katika mojawapo ya nchi, sitataja jina.
A woman came to his office
Mwanamke mmoja alikuja ofisini kwake.
for help, for counseling, for prayers.
Alikuja kwa ajili ya kupata msaada apate
In the course of the counseling,
na wakati ule unasihi unaendelea.
so the man of God told her,
Kwa hiyo yule mtu wa Mungu akamwambia,
you know what the Bible says? Open your Bible to Mark.
unajua Biblia inasema, hebu fungua Biblia hapa.
And he told the story of
Na akaongea hadithi au kisa cha,
how a woman came to meet Jesus in his office.
akaeleza jinsi ambavyo Yesu alikuja, jinsi ambavyo mwanamke mmoja alikuja kukutana na Yesu kwenye ofisi yake,
How this woman poured an expensive oil and perfume on Jesus.
na jinsi ambavyo huyu mwanamke alivaa nguo za gharama sana ili aje kwa mshawishi Yesu,
And how the woman was using her hair to rub Jesus,
na jinsi ambavyo yule mwanamke alitumia nywele zake kumfutafuta Yesu,
to clean Jesus of the oil and of the perfume.
na jinsi ambavyo yule mwanamke pia alitumia ile perfume yake kumpulizia Yesu, na akasema, Bwana anasema, Bwana anasema, Bwana asema,
And he said, ah, thus says the Lord. Thus says the Lord. The Lord says, for you to receive your miracle,
ili kwamba upokee muujiza wako,
there is oil on my table.
kuna mafuta.
Pour the oil on me.
Chukua hayo mafuta kwenye meza na nimwagilia, na
Use your ear and your tongue
tumia nywele zako na ulimi wako
to clean the oil from my body.
na kufuta yale mafuta kutoka kwenye mwili wangu.
As you are doing that, miracle is happening.
Wakati utakapokuwa unafanya hilo, na muujiza wako utakuwa unakuja.
It is true that a woman poured oil and perfume on Jesus.
Hili ni kweli. Ni kweli kwamba kuna mwanamke ambaye alimwaga mafuta juu ya Yesu,
It is also true that she used her hair to clean up Jesus.
lakini si kweli kwamba alitumia mafuta ya nywele zake kumfuta Yesu.
But it was not true that God spoke to him to do the same.
Lakini si kweli kwamba Yesu alimwambia hicho afanye na yeye.
They twist the Bible for their personal agenda.
Kwa hiyo yeye aligeuza maandiko kwa ajili ya faida au ajenda binafsi.
And so, because the woman was also naive, she does not know anything.
Na kwa hiyo na kwa sababu yule mwanamke alikuwa mhitaji sana,
He wants to obey God, okay?
anatamani kumtii Mungu,
And then he poured oil on his head.
kwa hiyo akawa amemwagilia yale mafuta.
And the man of God said, no, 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 stop, stop, stop.
Na yule mtumishi wa Mungu akasema, hapana, hapana, basi acha, acha, simama.
I don't want oil to stain my clothes.
Nataka haya mafuta ya yachafue nguo zangu, yaloweshe nguo zangu.
Let me remove my clothes so that my clothes will not be stained.
Sitaki haya mafuta yachafue nguo zangu. Kwa hiyo ngoja kwanza nitavua hizi nguo zangu.
So the man of God removed the shirt, removed the singlet, removed the trouser, and the woman was pouring oil on him.
Kwa hiyo yule mtumishi wa Mungu akatoa shati, koti, akatoa suruali. Kwa hiyo sasa yule mwanamke akamwagia yale mafuta akiwa bila nguo.
And after pouring the oil, she was using the hair to clean the man of God.
Kwa hiyo akaanza kutumia sasa nywele kumfutafuta, anamsafisha yule mtumishi wa Mungu.
I don't know what happened next. I don't know.
Sasa hata sijui nini kiliendelea hapo.
You can also imagine the end of the movie.
Unadhani unaweza kabuni mwisho wa picha ilikuwaje?
The end of the movie was not good.
Mwisho wa hiyo picha haukuwa mzuri, wa hiyo filamu haukuwa mzuri.
False teachers,
Walimu wa uongo,
false prophets, they twist the Bible.
manabii wa uongo wanachezesha au kubadilisha Biblia.
And you can see that in 1 Timothy chapter 6, verse 3 to 5.
Na unaweza ukaona Timotheo ya kwanza sura
2 Timothy chapter 4, verse 3 to 4.
ya 4
Jesus says, be warned of those who twist the Bible to please themselves. Number 3.
na kitu cha tatu.
Their words seem so intelligent, very and confusing. If you are not very careful, you will buy their false teachings.
Na maneno yao yanaonekana kuwa ni mazuri lakini yenye kuchanganya sana. Na kama hutakuwa makini lazima utakubaliana na hayo mafundisho yao ya uongo tu.
Colossians chapter 2, verse 8.
Na ile Wakolosai wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8, lakini Timotheo wa kwanza sura ya
1 Timothy chapter 6, verse 20 to 21. Be careful, be careful.
kuweni makini, kuweni makini. Hayo ni kati ya maeneo ambayo Yesu amesema.
Number five. They have many followers.
Na kitu cha tano, wana waumini wengi sana.
That's another sign of false teachers, false prophets.
Hiyo ni moja ya alama za walimu na manabii na mitume wa uongo.
Many people usually follow them,
Watu wengi kwa kawaida huwa wanawafuata,
and especially the naive.
na hasa wale ambao
Women, most especially women,
hasa wanawake,
because they are very emotional.
kwa sababu wenyewe ni watu wa hisia sana.
Psychologically, men, the difference between men and women in psychology, men, they
Kisaikolojia wanaume, pardon, kwenye psychology wanaume
are left-sided brain individuals.
ubongo wao unaofanya kazi ni ule wa upande wa kushoto. Wanaume ubongo unaofanya kazi ni ubongo wa upande wa kushoto.
They are highly rational. Okay? They look at the logic. They will consider reasoning.
Wao
They will think. They will ask questions.
utendaji wao wa kazi wanatumia lojiki zaidi.
Women, they are more right-sided brain individual.
Wanawake kwa upande wao, ubongo wao unaofanya kazi ni upande wa kushoto.
So when a man of God says, hey, don't share the Lord, man is likely to ask question, what did he say?
Na kwa hiyo mtumishi wa Mungu anaposema kwa hiyo mtumishi wa Mungu anaposema sema neno la Mungu, mwanaume yeye atauliza kasemaje?
When you tell a woman, hey, don't share the Lord, a woman will say, Jesus,
Yeye mwanamke anasema
Jesus has spoken to me.
Yesu kasema naye.
When you get to those churches where you see more of women than men,
Na ukienda kwenye hayo makanisa na utaona kwa hiyo kuna wanawake wengi kuliko wanaume.
Jesus says, beware, beware, beware.
Yesu anasema kuweni makini, kuweni makini, wana waumini wengi.
They have many followers. Let me conclude by saying, what are the effects of the invasion of false teachings and false teachers to the body of Christ?
Wacha nitamatishe kwa kusema hivi. Ni nini, wacha niseme ni nini sasa matokeo na madhara ya huu walimu wa uongo?
What are the consequences? The consequences of them.
Matokeo ni nini?
Number one, because of time, false teachings and false prophets, they water down.
Kitu cha kwanza, kwa sababu ya muda, manabii wa uongo na walimu wa uongo
They water down the church doctrine and church heritage. Church heritage. They water it down.
hushusha hadhi ya urithi wa kanisa.
So, Iwakanisa, okay, I copy you. I didn't know the meaning.
Yes, kanisa is church.
I did not know the meaning. I just copy him.
Is church.
I use tie. Praise God.
Bwana asifiwe.
The power of the word becomes watered.
Nguvu ya neno hutujuliwa au huchanganywa na maji.
The gift of salvation becomes so watered. It becomes so valueless.
Ile zawadi au kipawa cha Mungu hufanywa kwamba ni kitu chepesi sana.
When they relegated the salvation to mere money and prosperity.
Kwa hiyo wamebadilisha swala la wokovu kuwa kama ni kitu kidogo cha fedha na mafanikio.
Salvation,
Wokovu,
the coming of Christ, his death on the cross of Calvary is not just about material things, money.
ujio wa Yesu umepatikana pale kwenye msalaba wa Kalvari.
Look at all these pastors today.
Sio kitu ambacho kinakwenda na mali na fedha.
All the preachers today. Just sample them. What are they teaching? Money, prosperity, money, prosperity.
Hao watu wanafundisha nini?
Bring tithe, bring offering, bring tithe, bring offering, bring tithe, bring offering.
Fedha, mafanikio.
Money for building, money for pastor's car, money for pastor's house, money for this and that. And you keep giving, you keep giving.
Wanachofundisha ni fedha, fedha, leta sadaka, fungu la 10, fedha kwa ajili ya nyumba ya mchungaji, fedha kwa ajili ya hiki.
The reason why we have so many poor people in Africa is because of religion.
Moja ya sababu kwa nini tuna watu masikini sana katika Afrika ni kwa sababu ya dini.
It's because of religion. They have taught you.
Wamekufundisha
It's only when you give that you will prosper.
ni pale tu ambapo utatoa ndipo utabarikiwa.
When you pay tithe, that is when you will prosper.
Pale utakapotoa zaka pale ndipo utakapobarikiwa.
Ask them. Ask them. The tithe I have been paying all this while.
Waulize. Pardon?
The tithe I have been giving all this while.
Hebu waulize, ya ili fungu la 10 ambayo nimekuwa nikitoa muda wote
All the offering I have been paying all this time.
na haya matoleo yote ambayo nimekuwa nikitoa muda wote,
Pastor, why am I still poor?
kwa nini bado mimi ni tajiri? Hebu waulize, kwa nini mimi bado ni maskini?
Why am I still poor?
Kwani bado mimi bado ni maskini?
There are some countries that they are not religious.
Na kuna nchi ambazo sio za kidini kivile, hawamjui Mungu, hawatoi zaka, wala hawatoi matoleo yoyote, na bado zimeendelea, zimefanikiwa.
They don't know God. They don't pay tithe. They don't pay offering. And yet, they are prosperous. And we are serving the same God. We are serving the same God.
Na hawa nao wanamtumikia Mungu yule yule.
Apana, apana.
Hapana,
It's not possible. There is a false teachings going on.
kuna mafundisho ya uongo yanayoendelea.
Jesus says, beware. Be careful.
Yesu anasema kuweni na tahadhari.
Be careful. Number two,
Kitu cha pili
what are the effects of false teachings?
ni madhara gani ya mafundisho ya uongo?
It brings deception to the church. Deceptions.
Huleta madanganyo katika kanisa.
Genesis chapter 3, verses 4 to 5.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa verse.
When serpent came in Genesis chapter 3,
Shetani alipokuja kwenye ile Mwanzo sura ya 3,
it came to Eve
alikuja kwa Eva
in the Garden of Eden.
kwenye ile bustani ya Edeni,
And he asked the woman,
na akamuuliza yule mwanamke,
did God tell you?
hivi ndivyo Mungu alivyokuambia?
If you read very, very, very well, Bible says, the serpent asked the woman,
Kama ukisoma vizuri Biblia inasema shetani alimuuliza mwanamke, je, Mungu alikuambia
did God tell you that you should not eat any of all these fruits in the garden?
kwamba hutakula kitu chochote, haya matunda yote hutakula?
Now, I know why serpent did not go to meet the man.
Sasa
Because he knows
kwa nini shetani hakwenda kukutana na yule mwanaume? Kwa nini hakwenda kukutana na Adamu badala yake akakutana na Hawa?
if that question was directed to man,
Kwa sababu kama lile swali lingeelekezwa kwa Adam mwanaume,
man will have answered the question yes or no, period.
kwa sababu mwanaume jibu ambalo angetoa ingekuwa ni hapana au ndio,
Did God tell you that you should not eat all the fruit in the garden?
kwamba Mungu amekwambia usile matunda yote ya mti huu.
No. Thank you.
Kama ingekuwa Adamu angesema hapana, asante.
But I trust my madam. He go talk.
Lakini sasa yeye mwanamke yeye
Woman talks from the beginning at Genesis.
akaongea.
They have been gifted the gift to talk and talk and talk and talk and talk.
Unajua tangu mwanzo, kutoka kwenye mwanzo, wao wana kipawa cha kuongea, wataongea, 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 na wanapokuwa wanaongea,
And when you talk too much, when you talk too much, devil crept in and twisted what God says.
na unapoongea sana,
Then he started telling story.
na kwa hiyo anaanza kwenye ile Mwanzo sura ya 3.
God did not say we should. The question is, did God say yes or no? My madam answer.
Swala lilikuwa kwamba je, Mungu alisema? Jibu ingekuwa hapana au la.
God did not tell us that we should not eat, okay?
Lakini Madam Hawa yeye akaanza kutoa maelezo.
You should not eat any of the trees in the garden. God told us that we should not eat this particular one. He even said, who asked you story?
Ye Mungu hakusema hamtakula hii miti yote, ila alisema huu mti fulani maalum.
He even said, God said, the day we should eat it, we are going to die.
Na alisema siku tutakapokula tutakwenda kufa.
Just a question. A question that requires just a word. Madam give an epistle, spoke for almost an hour to explain.
Swali ambalo lilihitaji tu neno moja, hapana au ndio. Madam Hawa yeye akatoa maelezo mengi.
And that's why when couples are fighting and they come for counseling, you ask them, what is the problem? The man will tell you,
Na ndio maana wanandoa wanapokuwa wanapigana wanakuja kwako kwa ajili ya ushauri, ukiwauliza mwanaume atasema
counselor, I went to work, I came back, I did not, there is no food at home.
nilikwenda kazini nikarudi na nikakuta sijakuta chakula nyumbani,
I met my wife pressing phone. That's why we are fighting.
na nikakuta mke wangu hajapika chakula, ndio maana tunagombana.
Period. When you ask the woman,
Sasa msikilize mwanaume, msikilize mwanamke.
what happened, madam? Madam will say,
Mwanamke yeye ataanza kulia.
what happened? He say, you know what?
Unajua nini?
I woke up 5 a.m.
Mimi naamka saa 11.
From 5 a.m., I went to the bedroom.
Kuanzia saa 11 nikaenda bafuni,
I dressed up. I took care of the children. And as I was going to work, I decided to take the children to school.
nahudumia watoto. Na kwa hiyo nilipokuwa nakwenda nyumbani, kwa hiyo nikawachukua watoto nikawapeleka shuleni.
When I got to the bus stop, the matatu did not come on time.
Na nilipofika kituoni, ile matatu kwa hapa kwetu daladala haikuja, ikachelewa.
I have to wait and wait and wait. He's going to tell you the story of how he went to work, what happened, everything that happened, and before you know it.
Na atakwambia kila kipengele alivyomita, kila kitu kilichotokea, na kama kabla hujaelewa nini kinaendelea hapa.
Now, but this is what I'm driving at.
Na hiki ndio ninachotaka kukuleta kwako.
Satan twisted the doctrine.
Kwa hiyo hiki ndio ninachokwambia, shetani
He twisted what Jesus says.
aligeuza mafundisho ya msingi, doctrine.
He said, it is a lie.
Kwa hiyo ni wakati sasa.
It is a lie. You will not die.
Kwa hiyo ilikuwa ni uongo.
You will not die.
Hutakufa.
You eat it.
We kula tu.
God knows. When you eat it, your eyes will be open.
Na utakapokula macho yako yatafunguka.
That is false teachings.
Huo ni mafundisho ya uongo.
That's false teachings. And it brings deceptions, the loss of glory, the loss of their position because of the false teachings.
Hayo ni mafundisho ya uongo. Na katika madanganyo hayo wakapoteza utukufu kwa sababu ya haya mafundisho ya uongo.
The effect of false teachings, it brings deceptions.
Na kwa sababu ya mafundisho ya uongo huleta madanganyo,
It can make you to lose your position in Christ. It can make you to lose your right in kingdom.
atakufanya upoteze nafasi yako kwa Kristo,
It can drive you.
atakufanya upoteze haki yako kwenye ufalme.
False teachings will drive you out of God's kingdom.
Mafundisho ya uongo yatakutoa nje ya ufalme wa Mungu.
I don't have much time again, but let me conclude by saying,
Sina muda wa kutosha, lakini wacha nifanye majumuisho.
have you been deceived?
Kama je, umewahi kudanganywa?
Are you a victim of false teachers?
Je, wewe ni muhanga wa walimu wa uongo?
What is pushing you around?
Ni kitu gani kinachokufanya uhangaike huko na huko kwenye huduma na makanisa?
What? In fact, false teaching makes you foolish.
Na kusema ukweli, mafundisho ya uongo yanakufanya uwe mpumbavu.
Galatians, Paul says to Galatians, he said, "O foolish Galatians, They were foolish because,
Na kwenye ile Wagalatia Paulo akasema, enyi Wagalatia.
I mean, is that not foolishness? How can a pastor in the name of teaching, asking you
Ni kwa namna gani mchungaji kwa kisingizio cha mafundisho
to be eating grass like animal?
atakufanya ule majani kama mnyama?
Did you also see that video of a pastor somewhere?
Je, na wewe uliangalia hiyo video ikizunguka?
Is it in Tanzania or in South Africa where pastor has the church members to go outside the church and be eating grass?
Je, katika moja ya mataifa ya Afrika kuna mchungaji aliwaambia watu wake wale majani kama alama ya utii,
And in the name of obedience, obedient to the servant of God, they also went out and start eating grass like Nebuchadnezzar.
na wale watu wakaanza kula majani kama mfalme Nebukadnezar.
I've also heard of a pastor in Ghana,
Na pia nimesikia kuhusu mchungaji mmoja kule Ghana,
who decided to beat all the women in the church right in front of the church.
yeye aliamua kuwachapa fimbo wanawake wote kwenye kanisa lake pale madhabahuni mbele ya kanisa.
Go to the internet, you will see it there. You will see the video.
Nenda kwenye internet utaona hiyo.
You come to the front with the towel, you wrap yourself with the towel, you come to the front, you face the pastor, you back the church. So you jump into the bed, a bit of water like a bath, a basin, like a basin, okay?
Kwa hiyo unakuwa umevaa taulo lako na unakuja hapa mbele pana kama beseni la maji na unakaa hapo na pale
You enter into that basin. You sit down. Then you remove your clothes to the pastor.
na unaondoa zile nguo zako kwa mchungaji.
Pastor now took sponge and was watching you in the church in the name of pastor. And the husband will also be in the church watching another foolish pastor.
Na
Foolish pastor watching my wife, he will die that day. God. In the name, it makes you foolish. It makes you foolish.
inakufanya wewe kuwa mpumbavu.
Listen. Don't be a foolish Galatians.
Sikiliza, usiwe kama Wagalatia wasio na akili, wapumbavu.
Be careful. You will now understand why Jesus was saying 7 times, 7 times,
Hamuelewi kwa nini Yesu amesema mara kadhaa, mara nyingi tu, kuweni makini,
be careful. Open your eyes.
fungueni macho yenu,
Shine your eyes very well. Shine your eyes.
angalieni kwa makini macho yenu, angalieni kwa makini kwa macho yenu,
Shine your eyes very well. Be careful.
kuweni makini.
May the Lord bless you.
Mungu awabariki.
May the glory of God be upon your life.
Acha utukufu wa Mungu uwe pamoja nanyi,
May you remain steadfast in His presence.
na ukae ukiwa umeimarishwa na kusimama imara katika.
May you not be led astray by these false teachers, false prophets.
Naomba kwamba Mungu awajalie msiongozwe huko na huko na hawa matume wa uongo na manabii wa uongo.
In the name of Jesus Christ, we pray. Amen.